Kwa majina naitwa Renata Fadhili Ndimbo, ni mfiziotherapia katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Leo nitaongelea tiba ya viungo kwa wamama waliotoka kujifungua na watoto. Mara nyingi mwanamke akitoka kujifungua huwa anapata maumivu, hasa maumivu ya mgongo, maumivu ya viuno na maumivu ya shingo. Nitaelezea baadhi ya malengo ya physiotherapy kwa mwanamke baada ya kujifungua ni kama yafuatayo: kupunguza maumivu ya viungo, kuimarisha misuli ya tumbo, mgongo pamoja na shingo, kusaidia mwili kurudi katika hali yake ya kawaida. Kuna aina za mazoezi ambayo huwa tunatumia kwa ajili ya kupunguza maumivu kwa mwanamke aliyetoka kujifungua ni kama yafuatayo. Kuna mazoezi ya sakafu ya nyonga ambayo ni pelvic floor, husaidia kuimarisha misuli iliyolegea baada ya kujifungua. Mfano wa mazoezi hayo ni kubana uke kwa sekunde chache na kuachia, ambayo mazoezi hayo tunaita Kegel exercise. Kuna mazoezi ya tumbo ambayo ni core strengthening, husaidia kupunguza maumivu ya mgongo, mfano kuvuta tumbo ndani polepole ukiwa umelala chali. Kuna mazoezi ya mkao, postural training, kujifunza jinsi ya kukaa, kusimama na kunyonyesha kwa mikao sahihi. Hii husaidia kupunguza maumivu ya mgongo na shingo. Pia tuna tiba ya mikono, physiotherapist anaweza kufanya massage au kusogeza viungo ambayo ni mobilization kupunguza maumivu. Matumizi ya vifaa kama heat therapy ambayo ni joto, tunaweza tukatumia pia cold therapy ambayo ni barafu. Pia kuna ushauri ambao huwa tunatoa kwa wamama waliotoka kujifungua. Anatakiwa kuanza mazoezi taratibu, hasa ndani ya wiki 6 mpaka wiki 4 mpaka wiki 6 baada ya kujifungua. Kwa upande wa watoto ambao ni pediatric physiotherapy, hii ni huduma ambayo husaidia watoto kukua na kusonga vizuri kuanzia watoto wachanga hadi vijana. Inalenga kuboresha movement, strength, balance na coordination kwa njia iliyo salama na kucheza. Watoto gani wanahitaji physiotherapy? Tuna watoto waliochelewa kukaa, kutambaa na kutembea. Tuna watoto wenye hali kama cerebral palsy, baada ya ajali na upasuaji, wenye matatizo ya misuli na mifupa na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, premature babies. Wito wangu kwa jamii, kama utapata changamoto yoyote kwa mama aliyetoka kujifungua au kwa watoto, usisite kuja hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Huduma bora kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu na rafiki namba moja kwa mgonjwa. Karibu tukuhudumie.